Domo Kochibudohi, kadi yake ya 5 namba 6, Mluya kutoka Kenya, na katika viongozi walikuwa katika taa, anakamatwa na wenzake, wanakwenda wanapelekwa Handeni kwenye kambi iliyowekwa maalum kwa hawa ambao walikuwa wanashutumiwa kuwa Maumau, warudishwe kwao Kenya. Sasa unaona hiyo 55 Kawawa yupo kazini kama welfare officer na amewekwa pale Handeni anafanya kazi. Nimesoma vitabu viwili vya maisha ya Mzee Kawawa. Kidogo vitabu vimenisikitisha na nimeandikia review. Nitakupeni nani blog yangu, mnaweza mkaingia pale mkaiona hiyo review. Ni kuwa haya ninakueleza na ni muhimu haya hakuna. Lakini si kama Kawawa hakupigania uhuru. Kawawa nguvu yake yeye ilikuja kwenye vyama vya wafanyakazi, Tanganyika Federation of Labor, TFL. Pale ndipo ilipokuwa nguvu yake. Na hivi vyama vya wafanyakazi vilifanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo si kama Kawawa hakuwepo, Kawawa alikuwepo. Lakini bahati mbaya sijui kwa nini kuwa inaandikwa historia yake haiandikwi kama inavyostahili, naye mwenyewe akawa amebakia kimya. Kwa hao tunakuja kwa swali lingine, ni hii, sijui chumba cha Ikulu kuna wanaume waingie, ila hii sina habari nayo, sijui. Waikela na Ilunga. Na kitabu hapa nimeandika kitabu kidogo cha maisha ya Waikela, kinaitwa Watu Mashuhuri katika Kulingania Uislamu Tanzania. Hii ilikuwa taazia niliyomwandikia alipofariki, na sasa kimetoka kitabu hichi. Kitabu nadhani wanauza shilingi 2000, mfanye mkisome. Ilunga hahitaji maelezo, kila mtu anajua Sheikh Ilunga amefanya nini. Wakati nafanya utafiti wa kitabu hiki cha Abdu Sykes, nilikuwa Tabora, yeye na shemeji yake Salum Ali Mkangwa ndio walinipokea na wakanifikisha kwa mzee Waikela, na mahojiano yote nilifanya pale ya siku mbili na mzee Waikela, hao walikuwepo. Kwa hiyo nadhani nimemweleza ile Ilunga kama anavyostahili. Lakini ukitaka kumpata Ilunga hasa ni siku alizungumza msikiti wa Tungi, likatoka azimio la Tungi kuwa hizi dhulma dhidi ya Waislamu, mara wamevuliwa hijabu watoto, mara wamefanya hivi, iwe mwisho. Hatuna haja ya kwenda kwa mtu kuomba msaada. Anayekuja kumvua mwanamke wa Kiislamu, binti wa Kiislamu hijabu, sisi tunamalizana naye wenyewe. Hii ndio ilikuwa sauti na keton ya azimio la Tungi, na kwa hakika lilistua watu wengi. Ni kweli kweli inaonyesha mchoko kuwa Waislamu wafikia mahali sasa wanaanza kuchoka, wanataka kuona mambo yanafanyika. Na haya mambo Mungu anajalia, wakati mwingine yanafanikiwa. Mwenyezi Mungu anajalia mambo yanakuwa vizuri. Nakupeni mfano mdogo ambao nyote nadhani mnaweza kukumbuka. Kama Waislamu wangetishika wasifanye maandamano kupinga dhulma za NECTA, mpaka leo ule upuzi ulikuwa unafanywa kwenye baraza la mitihani kuhujumu shule za Waislamu na kuwahujumu wanafunzi wa Kiislamu ungekuwa unaendelea mpaka leo. Mimi nilikuwepo siku ile ya maandamano na nilikuwa nimekaa chini ya miguu ya Sheikh Ponda. Nilikuwa na kamera yangu na nilikuwa na digital tape recorder na mrekodi. Siku ile hali ilikuwa ya kutisha, kwa sababu jana yake ilitolewa onyo Waislamu wasithubutu kutoka. Kama mlikuwepo Dar es Salaam, mnajua ni kiasi gani haya matangazo yanapotoka kwenye vyombo vya habari na magazeti yanavyotisha. Lakini wallahi Ponda Mungu atamlipa. Ponda alisimama baada ya Ijumaa ile sala, akazungumza maneno mafupi sana. Juu zinaruka helikopta, unaona zile, na nje magari ya FFU yamekaa na wamevaa zile nguo zao za vita. Ponda akasimama akawageukia Waislamu akaambia, ndugu zangu, kama hatukuandama katika hili kuwa tunahujumiwa, shule zetu tunajenga wenyewe kwa shida, sisi hatulipi mabilioni yale wanaochukua kanisa, hatupati yale, lakini tunaithamini elimu sisi, tunachangishana mpaka tunajenga hizo shule. Leo wanakaa watu, watoto wetu wanajaribu, wanawafelisha mitihani makusudi, basi tukae kimya tu? Hapana, mimi ndio nitakuwa mbele, mimi nitatoka, nitakuwa mbele katika haya maandamano. Alipomaliza kusema maneno yale, Ponda akageuka akatizama kibla. Nazo picha nimempiga ile, naipenda sana. Akawa ameweka mikono yake namna hii, Ponda anaomba dua. Nimeona watu mle ndani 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 wanatoka machozi. Mimi mara mbili nimeona watu wanatoka machozi Ponda anapozungumza. Iko siku natoka Tanga, nimeshuka pale Mwembe Chai msikitini, ndio wakati ule msikiti ushavamiwa, watu washakufa na wengine wako rumande. Magharibi mimi nimeshuka kwenye basi, nikisema ngoja ni swali hapa na nije vile vile kuwahani ndugu zangu niwape pole. Wampisha Ponda kuswalisha. Ponda na kiraa kizuri sana. Basi alikwenda kwenye zile sura, kwenye ile sura mnasaba anavyosoma ile Qur'ani, basi watu nyuma kwenye safu, naona mtu amekaa namna hii, machozi yanamwagika. Anawakumbusha Waislamu kama haya natukuta sisi ni yale Mwenyezi Mungu alituahidi. Ponda Mungu atamlipa. Sasa kimetokea nini? Tushaingia kwenye maandamano. Vyombo vya usalama vina wataalamu bwana, wakaambia hamwezi kuwashambulia Waislamu. Haya unasema kweli, unadhania unazua kuwa ndani ya NECTA kuna watu wanaohujumu Waislamu? Kweli wana ushahidi, sisi tumepitia hivi. Vyombo vinafanya kazi shekhe, vikitaka kufanya kazi wameambia hamwezi kuwashambulia. Wamekufa Waislamu, wametoa ushahidi, tutasema nini sisi serikali? Tunasikia watu wanaweza bwana, hata sijui wanatumia nyingi. Zinakuja taarifa mtu kwa mtu, jamani jamani serikali inasema tuendelee na maandamano yetu, lakini wanatusihi, wanatuomba tusiingie mjini, twendeni Kidongo Chekundu pale, itakuja gari ya askari ya polisi, watawachukua viongozi wetu, watakuwa na wizara ya mambo ya ndani, watatoa waraka ule kuipa serikali. Lakini wapi bwana, watu wakukubali bwana, watu wakukubali. Wengine tulikwenda Kidongo Chekundu na wengine walifika mpaka Wizara ya Mambo ya Ndani. Nadhani hili nimemjibu, labda nimalize kwa mzee Wakela. Kitabu hiki kina sehemu tatu. Sehemu ya kwanza namweleza Abdul Sykes maisha yake. Sehemu ya pili naeleza michango ya Waislamu wengine katika majimbo. Sehemu ya tatu nimeita njama dhidi ya Uislamu. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kama Mungu angeniweka katika umri huu, mimi kitabu hiki singeweza kuandika. Leo nakifungua mimi mwenyewe nasoma, afu natikisha kichwa sasa. Hakika ujana maji ya moto. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kuwa ujana maji ya moto.
Leo hata ukiniambia nichukue ni kopi niweke, siwezi, kwa sababu nimesema kama ilivyokuwa bila kuweka pazia, nasema vile vile. Sasa nyaraka za Waikela ndio zilizonisaidia kuandika sehemu ya tatu. Nashukuru kwa leo nimekuja na maktaba. Unakiona kitabu hiki? Nadhani nyinyi mnakijua hichi kitabu, Elimu ya Dini ya Kiislamu. Mnakifahamu? Eh? Nadhani mnakisoma nyinyi hiki Islamic Knowledge. Bwero, hichi kitabu. Nataka kwanza kujua kama wanakifahamu wanafunzi hichi kitabu Elimu ya Dini ya Kiislamu.
Wanakisoma hicho ndo current mpaka sasa hivi.
Okay.
Mpaka labda syllabus mpya.
Haya. Kitabu hiki sehemu ya tatu.
Si mnakisoma?
Sehemu ya tatu.
Kidogo, si ndio?
Sehemu ya tatu ya kitabu hiyo, nani katika kitabu hiki sehemu ya tatu ya kitabu hiki, njama dhidi ya Uislamu, vipi BAKWATA iliundwa, imetolewa, wamenakili neno kwa neno kutoka humu. Mimi nimeshangaa, hii BAKWATA, hawa BAKWATA tu wametoa kitabu hiki na Islamic Education Panel. Vipi leo BAKWATA inasema ile historia yake ya kweli? Vipi? Sikuweza kupata jibu, ikapita. Lakini nasikia baada ya hiki matoleo yaliyofuatia sehemu ile imeondolewa, na nimeandika kwa nyaraka za Waikela. Waikela baada ya mgogoro ule wa kuvunja East African Muslim Welfare Society, ulipokwisha ule mgogoro, ishavunjwa, BAKWATA shaundwa, wakaambiwa wale wote wenye nyaraka zile, Makia alikuwa kwenye kamati ya sulhu, wanaita kamati ya Musa Kukima, wote nyaraka zao wazichome moto. Anahadithia, anasema mimi nyaraka zangu nilizificha na alikaa nazo karibu miaka 20. Alipozitoa akampa kijana mmoja marehemu sasa hivi anaitwa Mohamed Dulungelule, alikuwa chuo kikuu cha Dar es Salaam pale na alikuwa mwenyekiti wa Msaudi. Akamwambia hizi nyaraka hazifai tena kukaa hapa Tabora, zipelekeni kwenye ofisi za Msaudi, wao watajua nini za kufanya. Hivi ndio hizo nyaraka ziliponifikia mimi, na mimi nikaandika pepa moja inaitwa Islam and Politics in Tanzania. Hii pepa nimeandika mwaka wa 89 na nilitoa kwenye mkutano mmoja tulifanya Nairobi mwaka huo, na ikachapwa vile vile kwenye jono la Pakistani inaitwa Al-Haq, wakachapa pepa mwaka 93, na ilipokuja kutoka hii pepa ikawa maarufu sana kwa sababu ilieleza ile hali ya dhulma ambayo ilipitika dhidi ya Waislamu. Na mimi nikamuuliza Waikela siku hiyo, tumekaa nyumbani kwake, mimi Ilunga na shemeji yake Salum Mkama, mzee Waikela, nini kimekufanya wewe umeweza kuzihifadhi hizi nyaraka? Wenzake wote nyaraka zile walizitupa. Anasema mimi niliamini iko siku Mwenyezi Mungu atamleta mtu na itaandikwa historia yetu, na Waislamu wanaokuja wataijua dhulma gani tumefanyiwa. Inatosha kwa kumweleza Waikela. Na mara mwisho alikuja nyumbani kwangu mwaka wa 2018. Baada ya pale tena ndio mpaka anafariki. Na alipofariki Waikela, mimi nilisimamishwa kumzungumza maneno machache na nikamwandikia vile vile obituary ambazo ziliandikwa zitoka katika An-Nur na magazeti mengine. Sasa tuje kwa John Okello. John Okello nimefika mimi mpaka Pemba, Nikaonyeshwa na nyumba alikuwa anakaa, hiyo nyumba sasa hivi haipo, na kazi alikuwa anafanya pale. Akaenda Zanzibar, kwenye kitabu anamweleza Okello, watu wanampa sifa si yake. Kipumbwi hakupata kufika wala hakuwa anajua kama kuna jeshi liko msituni Zanzibar linasubiri kufanya mapinduzi. Hakuwa anajua. Wenyewe wanasema Okello sisi tulimtumia kwenda kutangaza mapinduzi kwenye redio. Kwa nini tumemtumia Okello? Anasema tulitaka kutisha watu wasikie sauti ambayo hawajaizoea, lafidhi ya Kiswahili ambacho hawajakizoea, tuzidi kuwatia hofu, wazidi kunyong'onyea. Lakini Okello kwa kuwa Mkristo ati wanataka kusema kuwa yeye ndio aliongoza mapinduzi. Mapinduzi yanaongozwa hivyo bwana? Mapinduzi wenyewe waliofanya mapinduzi, wenyewe waliofanya mapinduzi mpaka leo hawajapewa hata hizo medali. Huwezi kumfanisha Okello na Omari Mkwawa, huwezi kumfanisha Okello na Ali Mwinyi Tambwe. Hawa ndio walikuwa watu, hawa ndio walikuwa watu ambao walikuwa mstari wa mbele kutengeneza mipango kuanzia mwaka 61 mpaka mwaka 64. Okello alionekana si kwa mapinduzi tu. Nadhani kwa mukhtasari huo unatosha. Au kuna swali lingine? Nadhani nimemaliza maswali. Jilipo jingine? Joseph Kasella Bantu. Joseph Kasella Bantu nimeeleza hapa kuwa alikuwa rafiki yake Nyerere na ndio alimpeleka Abdul Sykes. Na alikuwa katika watu 17, yeye ni mmoja waliounda chama cha tano. Lakini baadaye Kasella Bantu na Mwalimu wakaja kugombana, na Kasella Bantu akawekwa kizuizini kwa muda mrefu, mwisho akatoroka hapa kwenda Ujerumani, na walimtorosha kanisa Katoliki, walimvisha mavazi yale ya kipadri, wakamuingiza kwenye ndege akaenda Ujerumani. Nadhani nimemaliza, hakuna swali jingine tena. Au la sultana wa mishonari. La sultana wa mishonari. Kuna mtu anauliza sultana wa mishonari, maana naona nosi hapa nimeweka. Kuna mtu ameuliza swala wa mishonari na masultani. Hebu nipe kiu, umesema nini?
Nilisema kuwa huyo sultani alikuwa ni Muislamu na alikuja kwa lengo la kueneza dini Zanzibar. Hao wamishonari ni Wakristo na walikuja kwa lengo la kueneza dini pia, lakini ulituambia kuwa sultani aliwatoa walinzi kwa ajili ya wamishonari, walinzi wa mishonari. Sasa nilikuwa nauliza ilikuwaje hapa kwamba sultani anatoa walinzi kuwapa wamishonari na wakati wako dini tofauti.
Nitakujibu hivi, ni kuwa walichukuliwa mishonari kama wageni wamekuja kwetu, na kama wageni basi wamepokelewa. Nitakupa kitabu hapa utakiona, nitakupa mfano mwingine utakushangaza kidogo, wa Rajabu Ibrahim Kirama. Rajabu Ibrahim Kirama ni mtoto wa Muro Mboyo. Kitabu changu kiko wapi hapa? Hiki hapa. Huyu ndio aliingiza Uislamu Uchagani katika miaka ya 1930. Baba yake huyu alikuwa hana dini. Yeye alimpa ardhi mtu mmoja anaitwa Bruno Gutmann ajenge kanisa lake. Alikuwa rafiki yake sana, Mjerumani huyo.
Anatoka Leipzig Mission Ujerumani, na alimpa ile baada ya kushindwa Gutmann kumtia kwenye Ukristo. Akamwambia, rafiki yangu, mimi sina ubaya na wewe, mimi nakupa ardhi hii, wewe jenga kanisa lako, endelea na dini yako, mimi niache hivi hivi. Nadhani wakati ule hawa walikuwa wanachukulia wamishonari kama wageni, wala haikuwa wanawakaribisha ili kuupa nguvu Ukristo, kwani Ukristo wenyewe ulikuwa bado hata haujafika. Na pili ni kuwa hawa masultani watatu wa kwanza, Said Saidi, Sultan Majidi na Barghash, hawa walipata msuko mkubwa sana na wakoloni, mkubwa kupita kiasi. Maanake wamefikia mahali hawana sauti. Sauti watu wanasikiliza makubaliano ya Berlin ya 1884. Hii ndio ilikuwa hali. Ukoloni umekuja na changamoto nyingi. Wewe unaweza kuuliza vile vile, kwa nini Hamza Mwapachu na Abdu Sykes wanasema tumpe nafasi Nyerere? Kwa nini Hamza Mwapachu mwenyewe kuchukua nafasi ya president? Yako mambo mengi unaweza kusema, lakini hakuna mtu alikuwa na hofu kuwa hawa watakuja kufanya ubaya katika nchi yetu. Leo kuna maneno tunasema kwa sababu tumefanyiwa khiana, tumefanyiwa dhulma. Laiti tungekaa kwa salama, kila mtu na dini yake, haya tusingeyasema. Nadhani nimejibu swali lako. Umemaliza maswali. Sasa naendelea na kile kipande cha uchaguzi. Ndio Nyerere akapata kuwa president wa TAA, na mwaka 54 wakaunda chama cha TANU. Bahati mbaya sana sema ni kuwa mwalimu anapoeleza historia ya TAA haielezi vizuri, kama anapita pita tu. Anasema kuwa yeye kaikuta TAA iko taabani. Si kweli, si kweli hata kidogo. Katika ile kamati ya TA Political Subcommittee ile ya kina Sheikh Hassan bin Amir, kulikuwa na mtu kutoka Bermuda anaitwa Earl Seaton. Huyu ndio aliwaambia TAA, na ndio ulikuwa msimamo wa TANU, bia TANU, alimwambia Abdu Sykes kuwa endapo nyinyi hamtofungua mazungumzo, hamtaanza mazungumzo na UNO, Waingereza watakuchezeni sana. Hawa wameletwa hapa chini ya mkataba maalum wa Mandate Territories, kuwa watakutizameni watakapoona mpo katika hali nzuri, watakupeni nchi yenu. Earl Seaton amesaidia sana ile kamati ya siasa ya kina Sheikh Hassan bin Amir. Yeye ndo aliwaambia lazima kwanza mfungue mazungumzo na UNO, na hilo walilifanya. Na Earl Seaton wakati wa mgogoro wa ardhi wa Meru, yeye ndio aliongozana na Japhet Kirilo mpaka Umoja Mataifa kwenda kupeleka petition, malalamiko ya ardhi ya Wameru. Nadhani mnakijua kisa cha Meru Land Case, kipo kitabu kaandika Earl Seaton na Japhet Kirilo. Sasa safari ya Umoja wa Mataifa. Safari ya Umoja wa Mataifa, mazungumzo yote ya safari ile yakifanyika nyumbani kwa Abdu Sykes, mtaa wa Stanley na Sikukuu. Na Abdu wakati huo alikuwa hana nafasi yoyote katika TANU ya uongozi, isipokuwa watu wanamjua Abdu kama mfadhili. Lakini kwa nini walikuwa wapeleke mikutano ile mahali pengine? Ni kuwa ule uwanja walikuwa washauzoea toka enzi ya baba yake Pale ndio wakifanyia shughuli zao zote. Na kubwa ni kuwa Abdu alikuwa na nyumba, kwa wakati ule ilikuwa nyumba ambayo naweza kusema nyumba ya fahari, nyumba mbili katika nyumba moja. Upande mmoja akikaa yeye mwenyewe na upande wa pili alikuwa anakaa mdogo wake Abbas. Nyumba nafasi kabisa. Kwa hiyo alikuwa anaweza kuwaleta watu pale wakakaa wakafanya mkutano ili hali wametulia. Na pili, yeye alikuwa market master wa soko la Kariakoo. Kwa hiyo watu wakaenda kwenye mikutano ya Abdu Sykes pale, ananieleza mhudumu ofisi yake mzee mmoja tu, mzee Abdallah, anasema mimi kwa siku nilikuwa nachinja kuku 20 kwa siku moja, napeleka nyumbani kwa Abdu Sykes. Kilikuwa chakula kile cha wanasiasa wazalendo watano. Kwa hiyo watakula, watakunywa. Hii ndio ilikuwa nguvu ya chama cha TANU pale. Na chama alipochukua Mwalimu TA mwaka 53 wa Aprili, chama kilikufa. Lakini Mwalimu hajawaambia watu hicho. Yeye anasema chama amekikuta kimedhofu. Chama kilikuwa kidhofu. Chama kilikuwa na nguvu, kinakuwa na nguvu sana kabisa. Na ndio maana yeye alipofika pale hakuwa na shida. Ipo ripoti inaitwa Tanganyika Intelligence Summary ya mwaka wa 52. Katika ripoti hii inasema Abdu Sykes alikutana na Kenyatta. Sisemi mimi jamani, nasema taarifa za kikachero za wakoloni, Special Branch, kitengo maalum cha usalama wa taifa cha Uingereza. Wanasema Abdu Sykes ameonana na Jomo Kenyatta pamoja na Peter Mbiu Koinange, Paul Ngei, Bernard Kagia, Kumu Karima, Kiarimba, wote wale ambao walikuwa sita wale ambao walifungwa Kapenguria kwa kushutumiwa kuwa ni Maumau, wameanzisha mapambano na serikali ya Uingereza. Hii ndio ilikuwa hali. Na sasa kilichobakia nini? Ni kuitangaza TANU mikoani. Hapa ndo kuna mtihani mkubwa sana. Ukienda mkoani, kabla sijaandika kitabu cha Abdu Sykes, humkuti mtu yoyote, mtu yoyote. Kitabu hiki kinaitwa kama kile cha mwanzo nilichokionyesha hapa, watu mashuhuri katika uhuru wa Tanganyika. Yuko Yusuf Chembera, Salum Mpunga na Peter Muhando. Hawa watu wamefanya kazi kubwa sana katika kupigania. Na watoa tu ningeweza kueleza wetu wa wengi wengi wengi. Huyu Salum Mpunga yeye alikuwa dereva wa lori, na Yusuf Chembera alikuwa akifanya kazi kantini ya Lindi, na walikuwa na mzee wao anaitwa Masud Suleiman Masud Mnonji. Huyu ndio alikuwa mwenyekiti wa kwanza wa TAA pale Lindi, alafu baadaye ndio akaja kuwa mwenyekiti wa TANU. Hawa si watu kama nilivyokuambia pale mwanzo kuwa TANU ilijengwa na watu wenye elimu, watu wenye degree. Ni Waislamu wa kawaida tu. Na hii ndio imekuwa sababu moja ya historia ya TANU haikuweza kuandikwa kama inavyostahili, kwa sababu walikuwa madarakani walijihisi vibaya kuwa hawana mchango katika kuunda chama cha TANU. Waliounda chama cha TANU wengi wao ni Waislamu ambao wao wanawaona hawana elimu ambayo wao walikuwa nayo, lakini elimu yao waliitumia vipi? Ukienda Dodoma utamkuta Haruna Taratibu, Mzee Omar Suleiman. Hawa ndio waliunda. Ukenda Tanga nimele hivyo hivyo. Hii ndio historia ya TANU katika kupigania uhuru wa Tanganyika. Hawakuweza kuiandika kama inavyostahili. Ikawa hii historia ni ya mtu mmoja tu, wanamtaja Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hata Abdu Sykes, mtu mwenye kadi namba 3 na ndugu yake kadi namba 2, Dosa. Mwalimu alitoa medali karibu 2000 na wakati anaaga anaondoka. Hao nakutajia hata mmoja kupewa medali. Wapewa medali watu ambao wao wafahamike. Sasa walipokuwa wanaandika kitabu hiki, wamekuja kunihoji mimi, nimewafungulia mimi nyaraka za kina Sykes wasome, na tumefanya mjadala mara 3, nimewaeleza kama ninavyokuelezeni nyinyi, lakini kitabu kilipokuja kuandikwa hakuna kitu, hakuna kitu, hakuna. Wameandika yale ambayo wao wanayaona ndiyo sawa. Sasa ukisoma kitabu hiki na kuja kusoma kitabu cha Abdu Sykes utashangaa. Nitakupa mfano mdogo tu. Ilikuwa kama kesho mwalimu anakuja siku zote mheshimiwa tano wana mkutano wa hadhara Mnazi Mmoja. Basi jioni Bwana Abdu alikuwa anawaleta kina mama, atamuita Tatu binti Mzee, anakuja Titi Mohamed, Hawa binti Mafta, Bi Halima binti Khamisi na kina mama wengine pale wanakuja, naambia kina mama, kesho muujaze uwanja, na tunataka tusikie vigelegele na nyimbo za lele mama zinashamiri uwanjani. Mikutano ya tano ya mwanzo ilikuwa kama carnival vile, watu walikuwa wanavutika wanakuja namna hii. Ukitizama picha, mimi nimepewa maktaba ya Mzee Shebe, Mzee Mohamed Shebe. Yeye ndio alikuwa mpiga picha wa mwanzo wa tano na Mwalimu Nyerere. Nitakwambia ni kitu, msiseme Mzee Mohamed tena bwana, hii unatufunga kamba. Mzee Shebe mimi ndo kanipiga picha yangu ya kwanza na mpaka leo ninayo, na miaka 2. Nilimuuliza mama siku moja, mama, hii picha nani kanipiga picha hii? Akanambia, Mohamed, hii picha alikupiga Mzee Shebe. Studio yake ilikuwa pale mtaa wa Livingstone Kipata nilipokuwa nakaa mimi. Ananiambia mambo hayo, sijui Mzee Shebe historia yake vipi. Nimekuja kujua baadaye, akisema habak, huyu Shebe ndio kanipiga picha mimi. Akaja kupiga picha zote za mwanzo zile za mikutano ya tano za Nyerere, zote zile kapiga Shebe. Na wanaye wamenikabidhi picha nyingi sana ninazo mimi mwenyewe, naita maktaba ya picha ya Shebe katika maktaba yangu. Ni picha ukizitizama utastarehe. Hao watu wameshatangulia mbele ya haki. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu alivyoweza kutuhifadhia historia yetu, kwa sababu picha haisemi uongo. Picha haisemi uongo. Jicho la kamera linaona kile ambacho jicho lako limeona. Na kama si picha hizi, hii historia ingekuwa hadithi, ngano za Mohamed Said. Nitakushang'aeni, mimi nimewahi kupewa kitabu kukihariri, kitabu cha maisha ya Nyerere cha picha ambacho kiliandikwa na Jim Bailey. Jim Bailey huyu ni mzungu kutoka Afrika Kusini, na yeye alikuwa na mkabala mzuri sana na Waafrika huko kwao na hapa. Wakati wa Wa harakati za uhuru mara kwa mara akija hapa. Alikuja akamwona Ali Sykes akasema, mimi nataka kuchapa kitabu cha picha na tia na caption na maneno za Nyerere, naomba nitafutie mtu wa kunifanyia uhariri. Kile kitabu Bwana Ali akanipa, nikakutana na Jim Bell uso kwa macho, na tulikwenda kule chakula cha mchana pamoja siku zile Kilimanjaro Hotel ile zamani, na akanieleza kitu alichokifanya, akaniambia nifanyie uhariri na nitafutie mchapaji publisher achape hii. Ndani ya ule mswada alioniletea ndio nilikokuta picha ya Bititi Mohamed, Bichiko Binti Saidi Kisusa, Tatu Binti Mzee na Nyerere wamesimama uwanja wa ndege wanamuaga. Ndio nilikokuta picha ambayo Nyerere yuko na kundi zima la wanatano na ndani yake yuko Idi Faizi Mafongo, kadi yake ya TANU namba 24. Alihudhuria mkutano wa kwanza wa TANU Agosti pale Anatoglo, na yeye alikuwa ndio mweka hazina wa Jamiatul Islamia na vile vile alikuwa mweka hazina wa TANU mwaka 54, na yeye ndio alikuwa mkusanyaji wa fedha za safari ya Mwalimu Nyerere Yuno mwaka 55. Sasa kweli hawa ni watu ambao wa kuwaacha kuwapa medali, ni watu ambao hawastahili kutajwa katika historia ya TANU. Nadhani inatosha hapa tulipofika, inatosha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikiwa ni maswali mengine basi mtaniuliza, tumalize hiki kipindi cha pili. Islam mwaka 1952, na mwaka huo huo ndio akapelekwa kwa Abdul Sykes na Joseph Kasella Bantu. Mwaka 53 Nyerere akachaguliwa kuwa president wa African Association wa TAA. Mwaka 54 wakaunda chama cha TANU watu 17. Ile alipochukua chama cha TAA 53 baada ya uchaguzi ule wa Anatoglo, ndio chama kikafa. Kwa sababu, na imekuwa vizuri swali limekuja, kuna kitabu ameandika Juma Mwapachu kinaitwa Ejani, kitabu kikubwa karibu nadhani nafika hata kurasa 400 500. Anasema siku Ali Mwinyi Tambwe na Abdul Sykes wamekuja nyumbani kwetu Nansio kwa baba kuja kumtaka ushauri, vipi kama Abdu ampishe Nyerere kwenye kiti. Anasema mimi na kaka yangu Harith Bakari Mwapachu tulihamishwa chumba chetu, kile chumba wakakaa wageni hao wawili wanazungumza na baba. Anasema Juma, mimi nasikia Uncle Abdu, anamuita Uncle, anasema Uncle Abdu anamwambia baba, vipi uchaguzi unakuja, bado msimamo wako ni ule ule kuwa tumchague Nyerere kuchukua nafasi? Kwa sababu Abdu yeye mtu wake alikuwa anamtaka katika nafasi ile ya rais wa TAA afu aunde TANU, alikuwa Chief David Kidaha Makwaia. Huyu David Kidaha Makwaia ana historia yake vile vile. David Kidaha Makwaia ni mtoto wa Chief Muhammad Mwakwaiya Mwandi, chifu wa Siha Usukuma huko. Chini yake alikuwa na machifu kama 50. Bahati mbaya Chief Kidaha yeye akaritadi, akaingia Ukristo, akawa Mkatoliki. Nafasi ile akamwachia mdogo wake Huseni Makwaia, na Huseni Makwaia naye vile vile akaritadi, lakini hiyo ni baadaye sana. Sasa Hamza Mwapachu Kidaha hakuweza kuchukua nafasi ile, hakuweza kwa sababu yeye alikuwa na mawasiliano, alikuwa na uhusiano mzuri sana na Governor Edward Twining.
Ndiyo alipokuja Nyerere ikawa wamepata mtu mwingine, na Hamza Mwapachu akasema Nyerere anafaa zaidi kwa sababu atatuletea wale ambao wako nje ya harakati hizi. Lakini walipomchagua pale Anatoglo, watu walikuwa wasema Abdu, sisi huyu mtu hatumjui, lakini ndio mnasema kuwa mnataka tumpe chama, sawa, tutampa. Wakapiga kura, lakini akapata kura chache sana kumshinda Abdu. Na laiti Abdu kwa ule umaarufu alikuwa nao Dar es Salaam ile mwaka 50, Nyerere asingeweza kukalia kiti kile, angeshindwa tu. Na Mwalimu hajasema popote kuhusu uhusiano wake yeye na Abdu Sykes. Na huu mkutano wa uchaguzi, mtu wa kwanza kuueleza ni Judith Listowel, halafu mimi ndo nikafuatia kwenye kitabu cha Abdu Sykes. Sijui kama nimelijibu kwa kiasi ambacho umeelewa. Sasa tuende swali lingine.
Assalamu alaikum.
Azizi Ali alikuwa anakaa mtaa wa Mbaruku na Kongo, jirani ya nyumba yake ndio ilipokuwa nyumba ya babu yangu Salum Abdallah. Babu yangu ana historia peke yake vile vile katika historia TANU. Yeye ni muasisi wa TANU Tabora mwaka wa 54, na vile vile mwaka 55 yeye aliunda pamoja na Kasaga Tumbo Tanganyika Railway African Union TRAU, na chama hiki wakakiegemeza kwa TANU, na kilikuwa na nguvu sana katika kupambana na Uingereza. Azizi Ali alikuwa mtu tajiri sana. Jina lake ni Azizi Ali Kidonyo, ni Mdigo. Alikuja Dar es Salaam baada ya vita vya kwanza, akafanya kazi kwa Muhindi, na yule Muhindi alipoondoka alimwachia magari mawili ambayo yeye akaja kuyatumia katika ujenzi wa majumba Dar es Salaam na akatajirika. Azizi Ali amefariki 1951, muda mfupi tu baada ya kutoka hija. Yeye wakati huo zilikuwa harakati hazijaanza za kupambana na Uingereza, lakini sifa yake ni kuwa alijenga misikiti mingi Dar es Salaam na aliwajengea watu wengi majumba kwa unafuu kumlipa kidogo kidogo. Na vile vile yeye alikuwa akitia mafuta, siku zile hakuna umeme, misikiti yote Dar es Salaam yeye alikuwa akipeleka karabai, anatia mafuta na washa, ndio anatumia magharibi mpaka isha. Na alikuwa akifanya kazi hiyo mwanaye Hamza Azizi, ambaye baadaye alikuja kuwa Inspector General wa polisi. Nadhani nimelijibu vizuri, au unataka zaidi? Zaidi ni kuwa Hamza Azizi aliambiwa na Nyerere kamkamate Sheikh Hassan bin Amiri, akauliza nimkamate Sheikh Hassan bin Amiri kwa kosa gani? Akaambiwa anataka kupindua serikali. Jibu lake akasema uongo. Kasema nini? Uongo. Mimi namjua Sheikh Hassan bin Amiri toka mimi niko mdogo. Sheikh Hassan bin Amiri kapigania uhuru wa nchi, hawezi kuhujumu serikali ya TANU. Hii ni fitna tu. Ananahadithia mwenyewe Hamza Azizi nyumbani kwake, na mimi nilikuwa kila nikiwapeleka watu nyumbani kwake, basi namchokoza historia na anaijibu. Asante bwana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Titi Mohamed na Nyerere walikuwa namna hii wakati wa kupigania uhuru, na si Titi peke yake, na wote. Changamoto ilikuja baada ya uhuru. Wako ndani ya kikao cha halmashauri kuu ya TANU.
Mtu mmoja anaitwa Suleiman Kitundu, ni jamaa yake Nyerere, na Rajabu Diwani wakaleta hoja kuwa Aga Khan anataka kuitawala Tanganyika kwa mlango wa nyuma. Kwa hiyo hiki chama chao cha East African Muslim Welfare Society kivunjwe. Titi Mohamed akasimama akasema hii East African Muslim Welfare Society imekuwepo kabla ya TANU na kazi yake inasaidia Waislamu. Kama uko ushahidi wa kweli Aga Khan analeta fitna hapa, basi sheria ichukue mkondo wake, lakini msilete maneno ya uongo hapa. Mimi nimezungumza na Bi Titi uso kwa macho, na ninashukuru aliponiuliza, bwana wewe unatoka wapi? Nikamwambia mimi kutoka Dar es Salaam. Baba, nani wazee wako? Nikamtajia babangu mkubwa. Nilimtajia babangu mkubwa kwa sababu babangu mkubwa maisha yake yote aliishi gerezani mpaka anakufa. Nilikuwa na wasiwasi simtajie babangu ikawa hamjui. Nikamwambia mimi ni mtoto wa ndugu yake Bwana Humudi Popo wa pale Kipata. Akamwambia, ala, wale wanaume mile mijana jume ya Kimanyema mikubwa ile. Ananiambia mimi. Nikamwambia naam, wale ndio wazee wangu. Akafurahi sana, akaeleza kisa hiki, na hiki kisa kimeelezwa tena na watu wengine wanakijua kuwa ugomvi wa Titi na Nyerere ulianza mwaka wa 63 kwenye mkutano wa halmashauri kuu ya tano ulifanyika nani hall ya Aga Khan Girls pale, ndipo ulipoanza ugomvi huu, kwa sababu Nyerere na Titi katika kikao kile cha kumzungumza East African Muslim Welfare Society walibadilishana maneno, lugha ziligongana, na Titi akamwambia Nyerere, mimi simuogopi mtu yoyote, namwogopa Allah. Hapo ndipo ulipoanza uhasama, na ulipokuja uchaguzi wa mwaka 65, mwaka ule mzima ule magazeti yakawa yanamwandika Titi vibaya sana. Iko pepa kaandika kijana mmoja anaitwa Chambi Chachage, pepa nzima kaandika yeye na mwenzake ameandika kwa nini Titi yalimkuta yaliyomkuta. Ni kuwa hapo ndipo. Lakini kwa kauli yake mwenyewe Titi ameniambia mimi, anasema mimi sikuhusika kwenye kesi ya uhaini, sikuhusika mimi kwenye kesi ya uhaini. Lakini Mwenyezi Mungu mkubwa, Titi alitoka jela na mali alizonyang'anywa mali zake akarejeshewa na heshima yake ikarejea vile vile. Mara mbili bibi nimealikwa na CCM, nimekuwa Ikwiriri mara mbili na nimepandishwa kumzungumza Bi Titi, na nimemzungumza Bi Titi katika hali ambayo wao wenyewe wamefurahi. In fact mwaka jana waliniambia si tungependa, maana pale kwenye hadhara ile na wakubwa wapo unapewa dakika 5. Sasa unataka tumjue Titi vile, nikamwambia basi wanayo pale, wanayo radio Rufiji FM. Nikasema basi nikija inshallah kama mtanialika, sikualika sikualika Bwana Mohamed, tutakualika tena uje. Nika basi nikija siku nzima mimi nakaa hoteli sina kazi. Nitakuja studio, tutafanya kipindi, watu watakuwa wanapiga simu, watauliza maswali, tutamweleza Titi kama inavyostahili. Na mimi nimeandika kitabu nao mswada, lakini kisa kingine cha maisha ya Bibi Titi. Asante.